Sasa. Mbele ya kamera za waandishi wa habari, mawaziri Vincent Biruta wa Rwanda na James Cleverly wa Uingereza wanasaini makubaliano ya jambo lililotawala kwenye vyombo vya habari kwa takriban mwaka mmoja sasa. Serikali ya Uingereza inataka wahamiaji wanaokamatwa wakitaka kuingia nchini humo pasi na vibali wapelekwe kwanza Rwanda, ambako watafanyiwa usaili kuona kama wanaweza kuruhusiwa kuingia kwenye taifa hilo la Ulaya kama wakimbizi. Hili ni suala tata ambalo limeigawa Uingereza. Mwezi Juni mwaka huu, mahakama ya Uingereza ilikataa swala la wakimbizi hao kupelekwa Rwanda kwa maelezo kuwa linakinzana na baadhi ya sheria za taifa hilo kwenye masuala ya haki za binadamu. Baada ya makubaliano hayo mapya, sasa Cleverly atalazimika kurudi nyumbani kutengeneza sheria itakayofanya mabadiliko hayo yaendane na sheria za Uingereza kwa mujibu wa maelekezo ya mahakama yaliyotolewa wakati huo. Kwa Rwanda, tayari maandalizi kwa ajili ya kupokea maelfu ya wahamiaji hao wanaotafuta hifadhi yanaendelea. Kwa mujibu wa Biruta, hili wanalifanya kwa sababu za kibinadamu na hazina uhusiano wowote na kufaidika kiuchumi kama wakosoaji wa swala hilo wanavyoeleza. Mpaka sasa Uingereza imeahidi kulipa takriban pauni milioni 140 kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Katika siasa za Uingereza, sasa uwanda mwingine wa mapambano umefunguliwa. Hili ni suala lilosimamiwa kwa nguvu zote na mtangulizi wa Cleverly, Suella Braverman, na inaonekana ni kete muhimu kisiasa kwa wafidhina wa chama cha Conservative kuelekea uchaguzi ujao wa mwaka 2024. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.